Hali gani mwanafamilia ya Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Watu wawili wanadhaniwa kufariki dunia baada ya malori mawili ya mafuta kugongana uso kwa uso katika eneo la Chalinze Nyama na Uchani mkoani Dodoma. Watu walioshuhudia ajali hiyo wamesema imetokea saa 12 kamili asubuhi ya leo. TBC imezungumza na dereva aliyeshuhudia ajali hiyo na kusaidia kuokoa majeruhi pamoja na ACF Mbaga kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambalo wamesema katika ajali hiyo watu wawili wanadhaniwa kufariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa.
Deodatus Mbaga, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Umetokea tukio ya magari kugongana mawili ya mafuta. Watu wanne walikuwa kwenye hayo magari. Watu wawili wamepoteza maisha, watu wawili na wawili majeruhi. Tumewapeleka hospitali na marehemu tumewapeleka hospitali. Tukio la kwenye magari mpaka sasa hivi tunaendelea kuvuta gari yenye tenki yenye mafuta, tunalisogeza pembeni taratibu kuhatarisha moto usitokee. Toka saa 12 na dakika 45 tumeshafika hapo. Tunaendelea na zoezi. Matumaini yapo mazuri. Tumeokoa majeruhi wawili na marehemu wawili na wote tumewakimbiza hospitali. Tumeshaondoa gari moja bado la mafuta, tunalisogeza taratibu lisije kalipuka. Tumezuia magari kushoto na kulia, yanatoka Dar es Salaam, yanatoka Dodoma mjini.
Naitwa Charles Frank Mapuga, dereva wa Mariam, usajili wa gari ya namba yangu T664 DQP. Nasikitika kumpoteza dereva kwa majina anaitwa Emmanuel Eliasi Kileo, dereva Mahmudu Arabu. Mimi mwenyewe ndo nimemtoa kwenye gari, kapoteza maisha hapo hapo. Pia tunasikitika kumpoteza dereva wa Baruako, kijana kwa jina lake nimesahau, sijui jina lake nani, lakini baba yake katoka mzima, kijana tumempoteza. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyotokea siku ya leo. Majeruhi ni mmoja, dereva wa Baruako, sawa. Kwa sasa hivi kwa taarifa tulizopata za dokta anaendelea vizuri, lakini mwanae kafariki hapo hapo na dereva wa Mahmudu Arabu ndiye kafia hapo kwenye steering. Kwa hiyo matatizo yalikuta siku ya leo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.